Abdalla Khamis Chame ni katibu wa siasa, itikadi na uenezi wilaya ya Micheweni. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi na wanachama, kamati ya siasa ya wilaya iliyoketi juzi kwa kauli moja iliamua kufanya ziara ya kukagua uhai wa chama, lakini ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani. Na ziara hii imekuja kwa lengo maalum la kutekeleza maagizo ya makamu wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dr. Hussein katika ziara yake ya kupokelewa Pemba aliagiza kwamba chama kiimarishwe na sasa ni wakati wa kuvunja makundi. Jukumu hilo kwa mujibu wa utaratibu sasa limeachiwa sisi viongozi wa chama na sasa ni wakati wa kuchapa kazi. Lakini Dr. Hussein aliagiza sasa chama kinachohitajika ni chama ambacho kina nguvu wa kiuchumi, chama ambacho kitakuwa na miradi ya kimkakati. Sasa sisi kama kamati ya siasa tumeamua tufanye ziara kuhamasisha wanachama wetu kwamba sasa ni wakati wa kukiimarisha chama kimiradi, ni wakati wa kukiimarisha chama kisiasa, kiuchumi na kwa kila nyanja. Tulianza Wingwi, tulipokelewa vizuri, wanachama walicommit na wako tayari katika kukiendeleza chama na walikubali kabisa kuvunja makundi yao ya kisiasa. Lakini leo tulikuwa Tumbe au tupo Tumbe, kazi ni hiyo hiyo mpaka kieleweke. Jambo hili ni katika namna ile ile ya kumsapoti makamu mwenyekiti wetu. Akishasema kimesema chama, na akishasema amesema kiongozi mkuu wa chama chetu. Kwetu sisi ni kuwajibika na kutekeleza yale ambayo ametuelekeza. Kesho asubuhi kwa uwezo wa Mungu tutaamkia katika ukaguzi wa utekelezaji wa ilani Tumbe, lakini tutaelekea jioni tutakwenda Konde kwa ajili tu ya kukijenga chama na kuangalia uhai wa chama. Nitoe wito kwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, lakini nitoe wito kwa viongozi wa serikali. Makamu mwenyekiti wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshajipambanua wazi anataka nini kwenye chama na anataka nini kwenye serikali. Wajibu wetu ni kuendelea kushikamana naye na kutekeleza maagizo yote yote yote. Hakuna sababu ya kubaki mtu nyuma, sisi wote ni wa kwake na wote tuna wajibu wa kumuunga mkono. Jambo hili litaendelea vyema na hatutosimama mpaka chama chetu kizidi kuwa imara, tukizingatia kwamba tunaelekea 2025 mwaka wa uchaguzi, tutahojiwa na wanachama na wananchi. Asante sana, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwanza naitwa Asha Rashid Abdalla Hamisi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya, lakini ndani ya wadi yangu hii ya Chimba au jimbo la Tumbe ni katibu wa elimu na malezi. Sie tumefarijika au niseme mie nimefarijika sana ujio wa kamati kuu ya CCM ya wilaya leo hapa kwenye jimbo la Tumbe, kwa sababu ujio huu umetufanya kwanza kushajiika na mambo mbalimbali yaliyozungumzwa. Kwanza tumeweza kutambua yale majukumu haswa ya viongozi hususan katibu na mwenyekiti, lakini wakati huo huo tumefanikiwa kuondoa tofauti zilizojengeka kwa muda mrefu katika jimbo la Tumbe, ambapo wengi miongoni mwao wameelezea tofauti zilizokuwepo, lakini hata hivyo walilazimika kuzizungumza ili ziweze kuondoka moja kwa moja. Kwa hiyo tumefarijika sana, ingawaje muda ulioanza hichi kikao ulikuwa ni muda wa jioni, kwa hiyo umekuwa mdogo, wengi miongoni mwetu hatukupata kuwasilisha yale maoni na zile changamoto ambazo tunazo katika jimbo la Tumbe.
Kwa jina naitwa Seif Hamed Salim, ni katibu hamasa vijana tawi la Tumbe. Kiukweli tumefarijika sana ujio wa viongozi wetu kwa kamati ya siasa ya wilaya ya Micheweni. Kiukweli kuna mambo mingi sana ambayo leo hii tumejifunza kupitia ujio wao. Miongoni mwa mambo ambayo tumejifunza, moja ni kuhusiana na suala zima la kuondoa makundi katika chama na kukiendeleza na kukinyanyua chama chetu. Kiukweli tulieleza mambo mingi sana katika kikao hichi, na miongoni mwa vitu ambavyo leo hii vimetufanya sisi vijana tuweze kuwa pamoja na hawa viongozi ni kuhusiana na suala zima la kuepukana na makundi katika chama. Kwa hiyo sisi kama vijana ambao tulikuwa katika kamati hii ya siasa, basi kwa asilimia Kubwa tutachukua maneno haya ambayo wametupa viongozi wetu, na sisi pia tunaahidi kwamba tunakwenda kukijenga chama katika matawi yetu, lakini pia tunakwenda kuondoa yale makundi ambayo yalikuwepo katika wakati wa uchaguzi, na sasa tunasema kwamba chama kitapaa kama alivyotuagiza kiongozi wetu mkuu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama kwa Zanzibar.
Naitwa Kombo Hamisi Ali, nakaa Tumbe Kidongoni, mwenyekiti wa vijana tawi la CCM Tumbe. Ziara hii inayokuja kufanya viongozi wetu wa wilaya tumeipokea vizuri, na twaomba isiwe leo tu, waendeleze kutupa elimu kwa sababu wengi tu wapya na hawa ni viongozi wetu, ni mabosi wetu. Kwa hiyo nataka nikwambie nimefarajika sana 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 kuja kutupa elimu na kutushauri baadhi ya mambo, kwa sababu ni viongozi wetu na ni watu wazima wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, mimi mwenyewe nimefarajika sana sana sana, na tuwaomba isiwe leo tu, watupe mafunzo kila baada ya muda ili tuweze kujijenga zaidi. Yote waliotuelekeza na kutushauri, na ahidi tutafanyia kazi kujenga chama, kukilinda, na tutazidisha uhamasishaji. Mimi kama mwenyekiti wa vijana nitazidisha uhamasishaji na wenzangu ambao tutashirikiana kwa ngazi zote.